Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na leo hii bwana nakuletea makala kumuhusu diwani wa kata ya Kabanga, Diwani Hafiz Abdalla, na haya ni machache ambayo tutaenda ama utaenda pia kuyasikia kutoka kwake mwenyewe diwani huyu ambaye ameingia madarakani mwaka 2020 na sasa yupo madarakani na kumaliza muda wake mwaka 2025 na anatimiza miaka 4 na huu ndio mwaka wake wa tano. Tangu aingie diwani huyu amefanya mambo mengi sana makubwa kwa mujibu wake akizungumza, lakini pia kwa mujibu wa vitu vinavyoonekana. Kwanza ni suala zima la maji, amezungumza kwamba maji Kabanga ilikuwa ni shida, na alipoingia tu madarakani akaliombea hilo kwa kushirikiana na viongozi wengine wa halmashauri na jimbo la Ngara. Hatimaye Kabanga ikapata mradi mkubwa wa shilingi milioni 940, zaidi na milioni 900 zaidi na 40 huko na kwenda. Lakini pia vile vile alifanikiwa kushawishi kupata miradi mbalimbali kwa kusikiliza wananchi wanataka nini, lakini pia kwa kile ambacho amekiahidi. Pia kuna mradi wa soko la kimkakati ambalo mpaka sasa ni takriban bilioni 1 na milioni 200 zimetoka. Huu ni kwa mujibu wa diwani, lakini pia tunakumbuka pia mbunge wa jimbo la Ngara Ndayisaba George Ruhoro hivi karibuni mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana alipata kuwa na mkandarasi pale eneo la soko la kimkakati na kumkabidhi rasmi kuanza ujenzi huo. Tunaona ujenzi kidogo umeanza kuendelea, lakini pia vile vile kuna miradi mbalimbali kama ya barabara. Tunaona Kabanga sio mamlaka ya mji mdogo, lakini wamebahatika kuwa na kipande cha barabara ya rami ambayo mpaka sasa ni kama mita 200, lakini kuna zingine pia zipo katika hatua za kutaka kuzikamilisha. Hayo yote utayapata ambapo Mheshimiwa Diwani Hafiz Abdalla huko ataenda kuwazungumzia, lakini akiwa mengine mambo aliyofanya ama kwa kushirikiana na wananchi na viongozi wa kiwilaya. Jambo kubwa zaidi ni shule ya kata ya Kabanga kupata vyumba vya madarasa visivyopungua 15 na mabweni mawili, yani moja limeitwa Magufuli, lingine likaitwa Samia. Na mahitaji yakiwa bado yapo. Hii ni kwa mujibu wa diwani Hafiz Abdalla, tena kumshuhudia kwenye video. Mimi nakupa kwa uchache kidogo ili ukienda kushuhudia huko utaona kwa undani zaidi, lakini vile vile kubwa zaidi ni kata ya Kabanga katika zahanati iliyopo pale Kabanga ni hivi karibuni wamepata kutaka kujenga jengo la dharura ambalo litakuwa linapokea wale wagonjwa wa dharura ambalo hivi karibuni linaenda kuanza na kumalizika. Haya yote ni ndani ya uongozi wa diwani Hafiz Abdalla akishirikiana na wananchi pamoja na viongozi wengine katika wilaya hii na halmashauri ya Ngara. Kwa kupata mengi zaidi, hebu fuatilia mahojiano haya na diwani huyu. Mimi ni Mwafrika, basi tuendelee kuwa pamoja. Lakini kwa wewe kiongozi ambaye uliopo wilayani Ngara ama sehemu yoyote, basi kama unahitaji kufanyiwa makala na interview kama hii na Simamia TV, usisite ututafute, tutakuwa pamoja nawe moja kwa moja na wananchi wako watapata kujua nini umekifanya na wapi wananchi wako umewafikisha.
Simamia TV, karibu kwenye kipindi hiki maalum kabisa ambapo tunakuwa na kiongozi tunazungumza naye, anazungumza, lakini hii ni makala ambayo inaenda kuangazia mambo ambayo yamefanyika, na leo nipo na diwani, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kabanga ndugu Hafiz Abdalla. Mwongozaji wako ni Mwafrika ambao utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mheshimiwa diwani, habari yako?
Nzuri bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona umetulia kabisa.
Kwa nini?
Umewaka tu.
Kawaida tu.
Sawa. Mheshimiwa, kwanza mwaka mpya umeanza mwaka 2025.
Ndio.
Kwa upande wako unaonaje mwaka ulivyoanza kwanza?
Mimi naona uko vizuri tu kwa sababu mazali Mwenyezi Mungu ametuamsha wazima, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo naona mambo yanaenda tu vizuri.
Sawa. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kupata kujua mambo mawili matatu kuhusiana na kata yako, lakini pia na wananchi wako, ahadi ambazo pia uliwaahidi pia kwamba umetekeleza kwa namna gani. Ni ahadi gani ambazo tukianza kwenye ahadi binafsi za kwako ambazo labda uliwaahidi lakini pia unaona mpaka sasa umewatekelezea
Ahadi binafsi zilikuwa nyingi, lakini ahadi kubwa binafsi ambayo niliwaambia kwamba wakinichagua, kwa sababu kipindi kile Kabanga kabla sijaingia kulikuwa sintofahamu kati ya mtendaji na wananchi. Kwa hiyo na mimi nilitumia fursa hiyo. Kwa hiyo niliwaahidi kwamba mimi mkinichagua basi nitajitahidi mtendaji atupishe hapa Kabanga. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ahadi binafsi. Ziko ahadi binafsi nyingine za mimi mwenyewe kuahidi wananchi. Baadhi ya sehemu nilifika nilikuta hawana umeme kabisa, mazingira magumu na umeme utachelewa kufika. Kwa hiyo niliwaahidi baadhi ya vile visehemu vyao ambavyo wanakutania na jioni, basi niwanunulie vile vitaa vya sola. Kwa hiyo niliwaahidi tangu 2020.
na umefanikiwa?
Kwa hiyo nimefanikiwa, nimetekeleza kwenye vijiji visenta karibu vitatu vinne. Kwa hiyo nimebakisha visenta viwili, cha Mruku Kumbu ya chini na senta ya Mukitama. Ndio hizo ambazo mwaka huu nataka nao nimalize ahadi yangu.
Sawa. Nataka tuje kwenye swala la utawala bora. Hapo umezungumza kwenye ahadi binafsi wakati unaingia, uliwaahidi wananchi kwamba kulikuwa na sintofahamu ya kiongozi mmoja alikuwa hapa kwamba kidogo kulikuwa na kama na shida.
Ndio. Ndio.
Kwenye upande wa utawala bora umefanikiwa vipi katika kata hii ya Kabanga na tofauti na ulivyofika mwanzo?
Utawala bora mojawapo nilifanya mikutano ya kijiji kwa kijiji. Ndani ya ile mikutano nikaangalia, nikafanya tathmini, nikaona kwamba kuna baadhi ya wananchi wa vitongoji vingine hawafiki kwenye ile mikutano. Kwa hiyo baadaye nikabadili modality, badala ya kwenda kijiji kwa kijiji nikaamua kufanya mikutano vitongoji vyote. Kwa hiyo nilitembea vitongoji vyote 25. Umeona? Na ndani yake tukakuta changamoto za watumishi na vitu vingine, kwa hiyo zile tulizirekebisha. Kwa hiyo mojawapo kwenye utawala bora tulilidhibiti hivyo, maana huwezi kwenda kutibu tatizo hujalijua. Kwa hiyo tulipita kwa wananchi kwanza kujua changamoto zao zinazohusu masuala ya utawala, wanakwama wapi, kuna shida gani. Kuna baadhi ya viongozi walilalamikiwa, wananchi wakienda kuomba muhuri tu anaambiwa atoe pesa. Kwa hiyo yale yote tuliyapunguza.
Sawa. Twende kwenye upande wa elimu.
Naam.
Labda ni vitu gani ambavyo kwenye upande wa elimu ulivikuta kama changamoto lakini mpaka sasa pia umefanikiwa labda kuvitatua?
Kwenye elimu changamoto pia zilikuwepo, maana kila sehemu haziwezi kosa changamoto. Kwenye elimu kulikuwa na changamoto, baadhi ya shule zilikuwa staff wenyewe hawaelewani. Kwa hiyo tulidhibiti yale mambo ya staff na staff. Kuna wengine tuliwahamisha, kuna wengine tuliwapa nafasi, tukabadilisha uongozi. Kwa hiyo kwenye elimu hapo, kwenye masuala ya staff tulimaliza hivyo. Lakini kwenye elimu pia tulijitahidi, tumejenga madarasa mengi sana. Mimi wakati naingia shule ya sekondari ya Kabanga kulikuwa na uhaba wa madarasa, na nikaingia tu tukaanza na michango ya wananchi kuwaomba michango tukajenge madarasa, na wananchi walitoa michango vizuri kabisa, na washukuru wananchi wangu, tukajenga yale madarasa mpaka juu kabisa. Baadaye serikali ikaleta pesa za tozo miamala ya simu hii, ikamaliza yale madarasa mawili. Lakini wakati huo huo sasa, baadaye sasa ndo Dr. Samia alipoingia, mpaka dakika hii tunaongea tu Kabanga sekondari tu peke yake tumepata madarasa 15 mapya, kiasi kwamba mpaka sasa hivi hatuna uhaba wa madarasa. Kwa hiyo pale kwenye Kabanga sekondari tuna uhaba, maabara zetu bado ni chakavu, tuna uhaba wa vyoo, tuna uhaba wa bwalo ambalo bwalo hili linatumika kwa ajili ya watoto kula pamoja na mikutano ya wanafunzi na wazazi. Kwa hiyo kwa hapo kwa sekondari. Ukienda sekondari ya Nyabisindu pale tulipata madarasa matatu, umeona, tukapata maabara tatu, zote zimekarabatiwa za physics, chemistry pamoja na biology. Pia tukapata matundu ya vyoo 4. Umeona?
Naam.
Ehe. Ukija sasa shule za msingi bado ndo tuna changamoto kubwa. Shule za msingi kwa kweli ni tatizo. Kuna baadhi ya shule zina madarasa hayako vizuri kabisa, hayafai tuseme.
Yani hali yake ni sio nzuri, ni madarasa ya kizamani ya kikoloni. Kwa hiyo mabati mengi yameoza juu, mvua zikinyesha watoto wanahama kwenda kwenye madarasa mengine. Kwa hiyo kiufupi, shule za msingi tuna uhaba mkubwa wa madarasa kwa Kabanga.
Sawa, huo upande wa elimu pia anaonekana mmefanikiwa zaidi, hususani kwa Kabanga kupata vyumba 15 vya madarasa sio kitu kidogo.
Yeah.
Labda ni ushawishi ambao ulikuwa nao wewe na viongozi wengine, au labda ilikuwaje, imekuja kwa namna gani? Kwa sababu kuna wengine ambao hawajapata kama hivi ambavyo umepata.
Yani kiufupi serikali inaangalia kwa sababu madarasa mengi yaliyojengwa pale, madarasa baada ya sisi kumaliza yale ya miamala, yakaja madarasa ya COVID, pesa za COVID hizi zikaja pesa za serikali kuu, karibu madarasa matano nadhani yalikuwa ya serikali kuu. Alafu kuna pesa zilikuja walikuwa wanaita pochi la mama, sijui ndio hizo nadhani za serikali kuu. Kwa hiyo kulikuwa na pesa nyingine za nani hizo hizo tena za serikali huko kwenye nani miamala sijui. Kwa hiyo kiujumla madarasa yote hayo yalijengwa kwa nguvu sasa za serikali, na wafadhili wake pamoja na nani hizo za miamala, tozo huko kwenye tozo za miamala ya simu.
Za serikali na tozo.
Kwa hiyo na pia pale sekondari nilisahau, tulipata mabweni mawili, bweni la kike na bweni la kiume.
Naam.
Bweni moja likaitwa Magufuli la kiume na la kike likaitwa Samia. Kwa hiyo yale tuliyapata kwenye kipindi changu pia.
Sawa, tutoke kwenye upande wa elimu tuje kwenye upande wa barabara. Labda kwenye kata yako tumeona kuna maeneo mengi, sehemu nyingi unakuta watu wanalalamika kwenye kata zingine au sehemu nyingine, hususan kwenye wilaya hii ya Ngara kutokana na namna ambavyo jinsi ilivyokaa geographical area, yani eneo lao lilivyokaa, mawe, mazingira, na hususan kama kwenye kata ya Kabanga, bila shaka naamini haina ile mipango miji kama sijakosea.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Labda kwenye upande wa barabara umefanikiwa vipi pia kwa upande wako?
Barabara kwa kweli kwa Kabanga barabara kulikuwa na barabara nyingi zina changamoto. Kwa hiyo nilipoingia nikaziombea pesa nyingi sana. Kwa hiyo katika kupata sasa, si unajua madiwani tuko wengi, kila mtu anavuta kwake. Lakini mimi nashukuru Mungu, barabara ilikuwa inanisumbua na wananchi wangu wanateseka sana. Hadi mimi nikienda mimi mwenyewe pia naumia, ni barabara ya Ngundusi. Kwa sababu ilikuwa kipindi cha mvua, watoto wa shule kuna eneo moja hilo lazima wapite hapo. Yaani iwe watoto watu wazima wote lazima wapite hapo, na hapapitiki, ni tope, panateleza. Lakini nilihangaika, tukapata makaravati kwanza, tukaweka sehemu zote muhimu, tulivyomaliza ikachimbwa mitaro, baadaye tukapata moram, kawekwa moram. Kwa hiyo sasa hivi kwa lile eneo wananchi na hizi sasa hivi wana amani, wanapita vizuri muda wowote, hawawazi tena kuteleza. Kwa hiyo barabara ambayo sasa hivi inanisumbua ni barabara ya kijiji cha Ibuga, wananchi wanaotoka kwenye kijiji cha Ibuga kuja huku. Mwaka juzi nilipopata pesa, yule mkandarasi akachanganya ramani. Sehemu ambayo mimi nilikuwa nataka aweke barabara, yeye akaenda akaweka barabara nyingine. Lakini zote hizi barabara zinatumika kuunganisha Kabanga na kijiji cha Ibuga. Kwa hiyo alienda kuweka barabara wanaita barabara wenyewe wanaita ya matunda. Akaacha barabara kuu ambayo inapita maeneo ya Karagenda kwenda mpaka Juruligo. Kwa hiyo alichanganya, lakini hata hivyo nishaiombea pesa na tumepata kilomita 1.2. Nadhani itaanzia pale njia panda kwenda Karagenda mpaka karibu na zahanati ya Ibuga. Kwa hiyo hiyo barabara muda wote sasa hivi itawekewa mola. Kwa hiyo na yenyewe tukipata iko kipande basi tunaomba Mungu. Kwa hiyo tukipata tena hela kwa bajeti nyingine tutasogeza kilomita nyingine.
Kwa wanaoishi kwa ambao wanaishi katika wilaya ya Ngara na kata ya Kabanga, kuna sehemu kumetengenezwa, kuna kipande cha barabara ya lami, lakini kuna sehemu watu wanaona wamesha kama watu wamesogezwa hivi, labda ile pia ni ilikuwa ni katika juhudi zako?
Ndiyo. Sasa visenge kuja bila juhudi, yani kwa sababu ukiangalia uhalisia wa wilaya Ngara, wilaya Ngara ina mamlaka mbili, mamlaka ya Ngara mjini na mamlaka ya Rulenge. Hizi ndo mamlaka za mji mdogo, lakini sisi Kabanga hatuna mamlaka. Lakini kutokana na sifa zetu na kuomba omba huko tumepata lami.
Mara ya kwanza tulipata mita 200, baadaye tukapata 255 ambazo sasa hivi zishaandaliwa eneo lake, muda wote inawekwa lami, na bado kuna mita 150 nyingine itakuja. Na bado tumepata barabara za TARURA. Tutapata taa 10 za TARURA, na zenyewe nataka niziweke kwenye hiyo hiyo lami ambayo wameiweka TARURA. Kwa hiyo kiufupi pia Kabanga tukapata taa nyingine za TAROD na tukapata vile vibanda viwili kwa ajili ya vijana wetu wa stendi mle bodaboda wanapumzika. Vile vibanda viko sehemu mbili tu wilaya nzima, ni Kabanga na Kanazi tu, hamna sehemu nyingine. Na hii yote kwa sababu ya kupata taarifa. Ukipata taarifa mapema na wewe ukiwahi kuomba unapata. Kwa hiyo mimi nilizipata baada ya kupata taarifa mapema, kwa hiyo nikawahi kuomba. Lakini kiufupi mpaka dakika hii Mheshimiwa mbunge alileta watu wa TARURA makao makuu, walikuja Ngara na wakatembea karibu kata zote na kata mojawapo ya kwangu. Kwa hiyo na mimi nilitafuta wenye viti wangu wa vijiji wote, niliwaambia barabara zote mlizoziibua muende sasa hivi watu wa TARURA wazichukue alama ili wakaziombee pesa. Na hii yote baada ya mimi kuingia Kabanga kulikuwa hamna barabara nyingi za mitaa, lakini mimi katika vikao vyangu vya ODC nilikuwa na washawishi wenye vitu wa vijiji kwamba pesa hata za TASAFU na pesa nyingine mwende mkatengeneze barabara. Baadhi ya wenye vitu wa vijiji walinisikia kweli, barabara nyingi walizitengeneza kwa kutumia miradi ya TASAFU na zile zao za zamani walizifufua. Kwa hiyo sasa hivi vijiji vingi vimepata barabara. Kwa hiyo naamini miaka mbele barabara hivi vyote vitapata moram, vitakuwa yani ni rahisi kutoka eneo moja kwenda jingine.
Sawa, tukitoka kwenye upande huo wa miundombinu ya barabara tuje kwenye upande wa afya.
Naam. Naam.
Kata ya Kabanga ina watu zaidi ya 20,000, si ndio?
Ndio.
Na ni kata ambayo ipo pia mpakani.
Ndio.
Labda kwa upande wako, na kwa sasa tunasikia kwa sasa pia muda huu ambao tunafanya interview katika msimu huu tunaambiwa kuna magonjwa ya mlipuko mbalimbali, na kwenye mikutano ambayo kwa anazungumza wakija viongozi mbalimbali kwa wanazungumzia kuhitaji kituo cha afya. Na kabla sijaenda huko, kwa upande wako wakati unaingia kwenye kata hii, labda ni kitu gani ambacho ulikiahidi kwenye afya au jicho lako liliona kwenye afya na hiki labda ulikuwa unatamani ukifanya, lakini pia mpaka sasa umefanikiwa kukifanya na pia labda unaenda kutekeleza huko mbele pia kumalizia?
Kwa kweli katika afya, kwa kweli nilivyoingia jicho langu liliona kwamba Kabanga tuna kituo cha afya. Na hii ni kama disaster. Haiwezekani tuwe na binadamu wengi alafu tunakosa kituo cha afya. Kwa idadi ya wananchi wangu 24,000 karibu 711, yani kituo cha afya ni lazima tu. So yani kusema hiari ni lazima, kwa sababu hawa binadamu wote sasa hivi wakiumwa hapa wanakimbilia Burundi, wanaenda hospitali za Mgano huko wanaita Mgano, sio Mrama, sio wanaenda Giteranyi, wengine sio wanaenda Muinga, yani wanakimbilia Burundi, wengine wanakimbilia Ngara, wengine wanakimbilia Rulenge, wengine wenye uwezo ndo wanaenda mbele huko Kahama, Mwanza. Kwa hiyo kiufupi huu mji unahitaji kituo cha afya. Kwa hiyo mimi ni katika ahadi zangu nilisema kwamba kituo cha afya nitakianzisha, kwamba nitahakikisha katika kipindi changu hiki basi tuwe tumeanza ujenzi wa kituo cha afya. Na ukweli mpaka dakika hii ujenzi wa kituo cha afya eneo tulitambua, tukalipima, na tayari mpaka sasa hivi tushaunda kamati ya ujenzi, kishachaguliwa mtu, mwenyekiti, makamu wake, yani uongozi wote tayari. Na kwenye kikao cha mwisho cha ODC tulichokaa hapa juzi, nilimwambia mtendaji wangu na wajumbe wote kwamba tunaenda kuanza. Kwa hiyo tushatangaza zabuni. Kwa hiyo watu wale walioomba zile zabuni za kusambaza vifaa pale vya awali, aidha mawe, mchanga, muda wote vinaanza. Lakini pia nimesikia habari njema, serikali imetangaza kwamba kila jimbo litapewa kama milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya vya kimkakati. Mimi nadhani kwa wilaya yetu ya Ngara kituo cha afya cha kimkakati inatakiwa kiendelee cha Kabanga, kwa sababu ndo kuna watu na ndo kuna hitaji maalumu la kituo cha afya mpaka dakika hii. Yes.
Na kwenye upande huo labda Kabanga, kata ya Kabanga ina vituo vya hivi zahanati vingapi labda?
Kabanga ina zahanati tatu tu katika vijiji vitatu. Kijiji cha Jululigwa kina zahanati. Umeona? Kijiji cha Ibuga kina zahanati. Kijiji cha Kabanga kina zahanati. Lakini hii zahanati ya Kabanga inahudumia kijiji cha Kabanga chenyewe, inahudumia kijiji cha Ngundusi, inahudumia wananchi wa Mluku Kumbo na inahudumia wananchi wa Nyabisindu. Kwa hiyo kuna vijiji vinne vyote vinaelemea kwenye kijiji cha Kabanga. Na baki hivyo kwenye miradi ya afya pale kijiji cha Jululigwa kulikuwa na jengo la kina mama ambalo lilikuwa limejengwa na mradi wa RBF. Ule mradi wa RBF ulifika kipindi ulisimamishwa ghafla. Kwa hiyo ikawa hamna tena pesa wala ule mradi haupo. Kwa hiyo lile jengo likasimama. Lakini nilishirikiana na uongozi wa kijiji na mganga mkuu wa wilaya, umeona, tukalishughulikia vizuri ili baadaye tukapata watu wakalipeleka Dodoma. Na hatimaye serikali ikaleta fungu, ikaleta milioni 50 kwenye kijiji cha Jululigwa, ile zahanati ilijengwa. Kwa hiyo sasa hivi wakina mama wa Jululigwa wakiwa wanahitaji kujifungulia, jengo lao la kujifungulia lipo limekamilika, kila kitu. Ilobaki pale changamoto ni umeme tu, wakiwekewa umeme basi.
Na kwa maana hiyo Jululigwa wakati unaingia haikuwa na zahanati.
Jululigwa nimeingia na zahanati, umeona, ila ilikuwa haina sehemu ya kuzalishia. Kwa hiyo sasa hivi tulichofanya na wao wananchi wakati wanaanzisha ule mradi wa RBF walikaa wananchi na viongozi wao wakakubaliana wajenge wodi ya kina mama ya kuzalishia. Sasa walipokuwa wanaendeleza ule mradi ghafla ukasimama, hawakumaliza. Kwa hiyo mimi nilichopambana kuomba pesa zikaja zimemalizia ule mradi. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi sehemu ya kuzalishia wanayo, isipokuwa imebaki changamoto ya umeme kufika pale.
Sawa, tukitoka kwenye upande wa afya tuje kwenye upande wa miundombinu hususan maji.
Na
Wanasema maji ni uhai, na kumekuwa na shida nyingi sana kwenye upande wa vijijini, sehemu mbalimbali nchini Tanzania.
Yes. Ndio.
Unakuta watu wana shida ya maji na wanatembea umbali mrefu, wengine kupata maji. Lakini pia wakati rais aliyopo sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna ile ajenda yake alikuwa anasema kumtua mama ndoo kichwani.
Ndo. Yes.
Wewe wakati unaingia mwaka 2020 ni kitu gani ambacho labda ulikiona na ulikiahidi, lakini pia mpaka sasa unasema labda nimetekeleza kwa asilimia kadhaa?
Kwa kweli maji niliahidi vijiji vyote, na vijiji vyote vilikuwa na shida ya maji. Vijiji vyote vina shida ya maji, lakini sasa kwa geographical ya Kabanga ilivyo, yani vijiji ambavyo vimebeba population kubwa ni kijiji cha Mluku Kumbo, ni kijiji cha Kabanga yenyewe ambavyo viko hapa center. Hivi vijiji viwili vinaangaliana, vinatenganishwa tu na barabara ya lami. Huku ni Mluku Kumbo, huku ni Kabanga. Kwa maana hiyo wananchi wengi wako hapo. Kwa hiyo sasa nilipopata ule mradi mkubwa na wakaenda kuboresha mradi ambao utasaidia hivi vijiji. Kwa hiyo mpaka dakika hii kijiji cha Kabanga, kijiji cha Mluku Kumbo na Ngundusi walikuwa na mradi wao. Kwa hiyo kijiji cha Ngundusi kilikuwa kinajitegemea. Kwa hiyo huu mradi mkubwa wa Kabanga huu baada ya kuupata ambao ulikuwa na thamani karibu milioni 940 huko kuendelea huko. Umeona? Yaani hizi zimesaidia sana wananchi wangu kupata maji. Ila changamoto kubwa sasa hivi kwenye maji, umeme, kwa sababu mradi huu unategemea umeme. Na umeme mara nyingi hautoshi, hauna nguvu. Ukienda ukiangalia volti pale unakuta unasoma laini nyingine 180. Ukienda volti nyingine haifiki 200, unaikuta 170. Kwa hiyo umeme ukishasheki, kwa hiyo sio rahisi mtu anayesimamia mradi huu kuwasha pampu, kwa sababu anajua akiwasha moto itaungua, tutapata hasara kubwa. Kwa hiyo wanasubiria umeme upande. Kwa hiyo hii sasa changamoto ni watu wa TANESCO waangalie jinsi ya kufanya, wanaongezaje umeme huu kuwa na nguvu sahihi.
Sawa. Kwenye upande wa maji labda iko hivyo, na kwa upande tuje upande mwingine sasa.
Lakini maji bado, kwa sababu kijiji cha Jululigwa kina shida kubwa sana ya maji.
Naam.
Kubwa sana. Kijiji cha Ibuga kina shida kubwa ya maji na kijiji cha Nyabisindu. Lakini hata hivyo baada ya kuvitolea taarifa, kuna watu wa maji walikuja, idara ya maji, Tukatembea vijiji vyote hivyo. Kuna baadhi ya sehemu tukaweka alama na tukaiziombea pesa karibu milioni 725. Lengo lake hizi pesa zikipatikana sasa, huu mradi wa Kabanga huu mkubwa huu, sawa, utengenezewe laini nyingine ambayo itasukuma kwenye hivi vijiji, kwa sababu vijiji vyote hivyo Kabanga iko juu, tofauti na Ibuga, tofauti na Nyabisindu, tofauti na Jululigwa. Kwa hiyo upo uwezekano kabisa tenki lilokuwepo pale Kabanga lina uwezo wa kusukuma maji mpaka Jululigwa, lina uwezo wa kusukuma maji mpaka Ibuga kwa kutumia gravity tu, ili mradi maji yafike pale kwenye tenki. Kwa hiyo hapa ilobaki tunasubiria tu hizo pesa zikija, basi na wananchi wangu wa kule nao washukuru, waifurahie serikali kupata maji.
Na labda wakati unaingia, ukiachana na huo mradi ambao unasema wa zaidi ya milioni 940, na uliwakuta labda wanatumia vyanzo gani vya maji?
Ndio vyanzo Kabanga vilikuwa vyanzo ni vile vile, isipokuwa vilikuwa vina uwezo. Sawa, kulikuwa na chanzo kinaitwa Mubwaso, sio kile chanzo ni cha zamani sana, kile kilijengwa miaka hiyo, labda wananchi wa Kabanga labda walikuwa hata 5,000 hawazidi, umeona. Lakini sasa hivi tuko zaidi ya 20,000. Kwa hiyo kutokana na idadi ya watu inaongezeka, watu wanahitaji maji. Kwa hiyo kipindi kile watu walikuwa wanapata tabu, wanashuka mpaka mtoni huko kuchota maji. Kwa hiyo vyanzo baadaye vilikuwa vichache. Mimi mwenyewe nilipoingia, kabla sijaingia kwanza kwenye udiwani, nilichimba kisima kwa sababu nilijua huu mji una shida ya maji. Nikachimba kisima cha kwangu na mpaka leo kwa kisima kipo kinasaidia wananchi wanapata maji. Siku ya kikata ya kwao huko ya serikali wanakuja kuchota kwangu, maisha yanaendelea. Lakini baadaye pia tukapata mradi mdogo, RUWASA walituchimbia kisima kingine kwenye kitongoji cha Kabanga juu, na chenyewe pia kinasaidia watu wa pale. Hata shule ya sekondari ikikosa maji na yenyewe huwa wanashuka pale angalau wanapata. Lakini zamani ilikuwa maji yakikatika sekondari, yani mkuu wa shule atamani afunge shule kwa sababu watoto ni wengi, hakuna maji, inabidi anaingia gharama za kukodi magari kupata maji maeneo ya mtoni huko chini.
Na kwa hiyo unahakikishia labda wananchi kwenye upande wa maji pia huduma watakuja wataipata vizuri.
Yani huduma ya maji yapo ya kutosha, miundombinu ipo, iliyobaki sasa hivi yani tatizo kwetu ni watu wa TANESCO tu. Hao ndio tatizo kwetu, kwa sababu umeme unakuja hautoshi, na kama hautoshi sio rahisi operator kule akawasha pampu, akiwasha anaunguza pampu. Sasa ukiunguza pampu ina thamani zaidi ya milioni 50. Unaenda kuiunguza kwa dakika moja. Ndio maana unakuta yani wale bora wanasubiri umeme utoshi. Kwa hiyo kikubwa tatizo ni watu wa TANESCO waangalie aidha kwa nini umeme huku unafika hautoshi, chanzo kiko wapi, shida nini, waya ni ndogo, transformer hazina uwezo, wao ndo kazi zao hizo.
Na kutoka upande huo naamini wananchi watakuwa wamekuelewa.
Naam.
Walikuwa na maswali mengi kwenye maji. Kwa Kabanga ninavyofahamu, wakati na mimi hapa niko hapa Kabanga kulikuwa na nyuma yetu hapa kuna parking hii ya magari, maegesho ya magari makubwa ambayo yanaenda Burundi, Kongo.
Ndio.
Mwanzo hii parking ilikuwa chini kule Nzaza, na sisi kama Simamia TV tuliwahi kuja kuwahoji wananchi ambao walikuwa wanaishi hapa kwenye hii parking ambayo hii hapa chini ya polisi, lakini hapa custom hapa juu.
Yes. Ndio.
Walikuwa wanalalamika kwamba kuondolewa kwa parking kipindi hicho kwamba kulileta shida kwao, walikuwa wanakosa biashara zao zililala, lakini pia maisha hayaendi. Lakini pia tulikuwa tukiwahoji kule ambapo parking ilipokuwepo kule Nzaza ambapo kuna soko, madereva na baadhi ya watu walikuwa wanasema pia kule kulikuwa hakuna mtandao, na tukaona baadaye alipokuja mkuu wa mkoa, wewe kama diwani wa kata ya Kabanga ulizungumzia swala hilo na baadaye likafanikiwa kuhamishwa. Labda msukumo ulitokea wapi na ulipata wapi ujasiri wa kuzungumza? Kwa sababu katika wilaya hii pia kuna viongozi, wewe ni kiongozi katika kata yako, lakini kuna viongozi wa juu. Ulipata wapi uwezo huo? Lakini pia tumeona kwa sasa soko kule linaendelea, ina maana sasa hivi ingehamishwa huko. Ulipata wapi hiyo idea ya kusema parking irudi kule, irudi huko kwa zamani?
Yaani kiufupi, yani walipokuja, unajua shida ni moja. Yaani mara nyingi halmashauri ikiamua tunaenda kuwekeza hapa, sawa, huwa wanapeleka hela za serikali pale. Wanapopeleka hela za serikali, hata CAG akija kukagua Anataka kuona hizi pesa unasema ulianzisha mradi huu, huu mradi unaingiza nini? Kwa hiyo lengo la halmashauri alikuwa baya. Wao walikuwa wanataka kutanua parking, sawa? Ila walichokosea ni kitu kimoja, walienda kutanua parking kwanza eneo la soko. Umeona lile soko lilikuwa kwenye plani na bado sisi tulikuwa tunalipambania lijengwe. Kama mpaka sasa hivi pesa ishapatikana karibu bilioni 1 na milioni 209 kujenga lile soko. Umeona? Lakini kingine wao kitendo cha kuweka pale ile pesa waliowekeza pale, gari isipopaki, CAG ni rahisi kuwauliza kwamba nyie mmewekeza milioni 70 pale, mbona hazizalishi? Kwa hiyo wataonekana wao walitupa pesa, si ndio? Lakini mimi nilichokuwa natetea kwanza, parking za huku za zamani za asili zile ambazo zilijengwa tangu inajengwa na barabara na hii huu mpaka, zile parking zilikuwa za zege, umeona? Za zege ambazo madereva mpaka leo hawajawahi kuziharibu, umeona? Na gari zinapaki pale. Alafu kingine pale wananchi wangu wengi walikuwa wamejiwekeza, walishajenga miundombinu, biashara zao, wenye gesti, wenye mama ntilie, na sehemu ambayo huduma zote za kijamii zipo, maduka ya dawa yapo, sehemu za kulala zipo, vyakula vipo, mawasiliano yapo. Sasa wao halmashauri walikuja wakaweka kule ambapo hamna mawasiliano, mazingira mabovu, sehemu sio salama, hamna ukuta, hamna fensi. Ni rahisi madereva kila siku wanaibiwa, wanaibiwa dizeli, wanaibiwa matairi, wanaibiwa maturubai, wanaibiwa vitu tofauti kule, maspana na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nilichokuwa natetea kwanza nilikuwa naangalia maslahi ya wananchi wangu, kwa sababu hawa ndo wapiga kura wangu, na hawa pia acha tu maslahi yao, na bado hawa ndo walipa leseni za halmashauri, washajiwekeza, wanalipa leseni, wanalipa mpato. Kwa nini leo wanyang'anye wateja? Yaani ifika kipindi mpaka madereva wakawa wanapachukia hapa Kabanga. Kila nikiongea na madereva wanasema bwana mheshimiwa, si hatupataki hao. Kwa nini? Si hatuwezi kulala kule. Yaani dereva na hiari alale Nyakaura, alale Kahama, akifika asubuhi hapa anapita moja kwa moja anaenda zake Burundi. Mimi nikaona tunapoteza wote sasa, halmashauri inapoteza na wananchi wangu wanapoteza. Ndio maana nikavaa ujasiri nikasema sasa nipambane na hili lirudi hapa. Likisharudi najua madereva watarudi, watakuwa na amani na wananchi wangu watakuwa na amani. Kwa hiyo kama kuna mtu nilimkosea wakati napambana pale atanisamehe, lakini mimi nilikuwa natetea maslahi ya wote, kwa sababu hizi ni kura. Kama kipindi hiki wote tunazihitaji, diwani anazihitaji hizi kura, mbunge anazihitaji na Dr. Samia anazihitaji. Sasa kwa nini tuziharibu kisa tunahamisha paki?
Hapo hapo ukiwa hatujatoka kwenye parking, pia tuligusia kidogo wakati tunazungumza parking ilikuwa kule kwenye upande wa soko la kimkakati la kimataifa.
Ndio.
Lile soko kabla hujaingia na mpaka umeingia kulikuwa na story tu, wananchi wengi walikuwa wanasikia story kwamba hili ni soko la kimkakati, lakini mimi kama mwandishi wa habari nilikuwa nazisikia za chini chini, wananchi wanakwambia bwana, hela zilitokaga hapo zikapigwa, sijui nini, soko haliwezi kuendelea, vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa tumeona juzi kati mheshimiwa mbunge pamoja na wewe ulikuwa na mwakilishi wako pale na kuwakilisha jinsi alivyokuja mkandarasi na kuhakikishia kwamba soko litaanza kujengwa.
Ndio.
Mtaani kuna ambao walikuwa hawaamini, wanasema ni yale yale au labda ni ishu ya kisiasa. Wewe kama mheshimiwa diwani, labda unazungumziaje hili swala, lakini pia ulishawishi vipi, mlitumia mbinu gani mpaka hili soko labda maana kuna sehemu wakati wa mahojiano yetu ulisema kuna pesa zilishatengwa kama bilioni 1 na milioni 200 na kitu na 9.
Na 9.
Ulitumia mbinu gani kuhakikisha hizo pesa zinapatikana kwa, lakini pia wananchi wanataka kujua, je, ni macho au ni ukweli soko linaenda kujengwa na kutamatika?
Ni kweli soko nimeliahidi. Wakati wa kampeni 2020 nililiahidi kwa wananchi nitalijenga bila kujua wapi itatoka hela. Lakini nilipoingia kwenye harakati sasa, tushapata nafasi sasa. Ndio sasa kila siku unakaa unaanza kujikumbusha ahadi moja moja. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimshukuru mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge alilisemea bungeni, akamtafuta waziri wa kilimo, manake ile soko lilikuwa linasimamiwa chini ya Wizara ya Kilimo. Sawa? Akamtafuta waziri wa kilimo, baadaye wakaliombea pesa, na katika ahadi za majibu ya bungeni pale kwamba pesa zitapatikana na hayo masoko yatamalizwa. Kwa hiyo ndani ya mkoa wetu wa Kagera ikabainika tuna masoko mawili ambayo kidogo yalionekana bado kwa ujenzi wa awali yalijengwa yakiwa yana ubora.
Ni soko la Kabanga na soko la Mrongo ambalo liko wilaya ya Kyerwa huko wanapaitwa Kyerwa sijui. Umeona? Kwa hiyo kiufupi si ujanja ila ni bahati tu. Kwa sababu sikutegemea kwamba hela ingetoka, lakini niwaombe tu wananchi wangu wawe na amani, pesa kweli zimetoka na hili soko linajengwa na limeshaanza kujengwa, na naamini kufikia hizo tarehe litakuwa hili soko limeisha. Kwa maana hiyo ahadi ya soko mpaka dakika hii imeisha.
Imeisha.
Yaani sina deni, yani hapo nilichobaki deni lilobaki kwa mkandarasi. Lakini hili soko lilianza mwaka 2012 ndio lilianza kujengwa. Baada ya kujengwa kama miezi kadhaa likasimama ghafla, hatukujua mkandarasi alipata changamoto gani, na lile soko lilikuwa limezungushiwa fensi na kulikuwa na vifaa vingi sana ndani, lakini baadaye vikaanza sasa, mkandarasi alipotea saiti na vifaa vikaanza kuibiwa. Kwa hiyo kiujumla limesimama takriban miaka 8 mpaka 2020 hapo sie tunaingia, nikalisemea. Kwa hiyo kutoka 2020 mpaka sasa hivi limepata mkandarasi karibu tena miaka 3 au 4. Kwa maana hiyo kusimama kwake mpaka sasa hivi inafika miaka 11 12.
Na uhakika linaenda kukamilika.
Mwezi wa 6 mwaka huu linatakiwa hili soko kwa mkataba mkandarasi awe amelikamilisha, ametukabidhi.
Sawa, Mheshimiwa Diwani, tumeongea mengi sana. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025 na tumeona ahadi nyingi kwa mujibu wako na maswali pia ambayo nimekuuliza, inaonekana ahadi nyingi umesha zitekeleza, lakini pia mimi nikiwa ni muumini wa kutumia sana mitandao ya kijamii, tunaona kwenye magrupu hususan magrupu ya WhatsApp, kuna grupu lipo kule inaitwa Jimbo Huru la Ngara. Tumeona watu wengi wakiwa ukizungumzia madiwani wengi waliopo katika wilaya hii au halmashauri hii ya Ngara, wanasema huyu ni diwani jembe, yani wewe. Wengine wanatamani mpaka uwe kwenye kata zao. Soma. Mimi sio maneno yangu, ni maneno ambayo mimi nayasoma pia kwenye magrupu. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho cha tofauti wewe unacho mpaka hao watu wanakiona wanasema mbona iko tofauti?
Mimi sioni kitu ambacho ninacho tofauti, kwa sababu nilichokuwa nacho kila mtu anacho, ila tunazidiana, kwa sababu watu hao wana tabia moja. Wenyewe wanamsema wanaita nirumveko, sijui ntirumveko. Umeona? Sasa mimi sina asili ya ntirumveko, ndio tofauti kwanza ya kwanza mimi na wao. Wao anakuwa anajua huu kweli, anajua kabisa hapa mheshimiwa mbunge kakosea, mwenyekiti wa halmashauri kakosea, mkurugenzi kakosea, ila sasa kuja kusema mkurugenzi amekosea hawezi. Hawezi mbele yake, hawezi mbele za watu, ila ukikaa naye pembeni ndio anakwambia pale bana, mkurugenzi kakosea, mbona pale ukusema? Ah bana, si unajua. Kwa hiyo shida yao kubwa ni hiyo, na wenyewe wanajijua. Huo msemo wanaita murumveko. Kwa hiyo hiyo tofauti yangu kubwa, mimi siogopi, kwa sababu nikiamini huu ni ukweli, hii ni haki pia. Hapa mtu kakosea, eh bana, mimi yani ni kavu kavu, yani na kuchana, bora unichukie, lakini nishakwambia ukiweza kujirekebisha jirekebishe, huwezi acha. Hilo la kwanza. La pili, mimi huwa napenda sana siasa safi, yani huwa napenda amani. Nikikutana na mtu hata kama najua amegombana na mtu fulani, huwa napenda sana kumpatanisha naye, yani napenda upatanishi. Yani niko tayari ukinipa kazi bana fulani na fulani hawaelewani, hiyo kazi ukinipa wiki tu nishawaunganisha hao watu. Kwa hiyo ninapenda upatanishi kwa sababu tunapoungana tukiwa kitu kimoja ni rahisi kwenda kujenga hiyo nyumba ambayo wote tunaenda na kila mtu na fito pale tukajenga. Lakini sasa sisi wenyewe tukiwa hatuko wamoja, tukawa tunasalitiana, hatuwezi kuijenga ile nyumba, kwa sababu mimi nikileta fito nikiziweka hapa kabla sijajenga mwingine kaziba. Sasa ile nyumba tunaijengaje? Kwa mimi napenda hilo. Kingine huwa Mungu tu amenijalia, yaani nina uwezo wa kumsoma mtu kujua huyu kitu fulani hapendi, kitu Fulani anapenda. Umeona? Kwa hiyo napenda sana kutengeneza urafiki wa ghafla. Kwa hiyo kitendo cha kutengeneza urafiki alafu natengeneza ule urafiki wa ukweli, yaani kiasi kwamba sasa kila mtu unayekutana naye kwa siku unakuta umemtengeneza kawa rafiki. Kesho umekutana na mwingine unatengeneza rafiki. Mwisho wa siku wale marafiki wanakutengenezea marafiki. Umeona? Kiukweli mimi sijisifu, lakini sehemu nyingi kweli ukifika hadi wananchi wenyewe wanakuambia, kwa nini usigombee kata yetu? Kwa nini usigombee huku? Kwa nini? Haiwezekani. Sheria inasema kila kata iwe na diwani wake. Na kingine hivyo vingine, mimi siwezi kwenda huko kwenye nafasi ya ubunge, naiogopa sana, kwa sababu watu pia muda mwingine wana tabia za kubaguana, akawi kusema wewe Mnyamahanga sio ufai sio nini, lakini watu wa Ngara wakiamini kwamba na sisi Wanyamahanga tunaweza, yaani mimi naweza nikafanya jambo kubwa Ngara, kwa sababu yaani Mnyamahanga manake ni mtu aliyekuja, yaani si mzaliwa, sio mzaliwa huku, hana ndugu wala nini, wanaanza kukukashifu eti huyo sio hana nini.
Yaani Nyamahanga.
Jamani, sisi wote ni Watanzania, tunayotembelea hapa nembo ni moja na Tanzania, na fomu pale inasema uwe raia wa Tanzania, haisemi wewe uwe Mnyamahanga.
Tanzania.